Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Songwe ambaye pia ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Solomon Itunda amewasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 kwa kipindi cha kuanzia mwezi Julai hadi Disemba 2023. Mheshimiwa Itunda amewasilisha taarifa hiyo katika kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya, ambapo wajumbe wa kikao hicho wameipokea taarifa hiyo.
Naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana kwenye kikao chetu hiki cha halmashauri kuu ya wilaya. Lakini pili ni kushukuru mwenyekiti wangu kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato tuliweza kupokea shilingi milioni 691,323,801 na senti 01 kutoka kwenye vyanzo vyetu vya ndani kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliweza kupokea shilingi bilioni 4 na milioni 292 laki tano na sabini na nane na mia mbili na kumi na tatu na senti 35. Fedha hizi tulizipokea kutoka serikali kuu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliweza kupokea shilingi bilioni 6 milioni 469 na laki sita na tisini na sita mia tisa na thelathini na nne nukta nne moja kutoka kwa wadau au wafadhili mbalimbali wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizo zote jumla ni bilioni 11 milioni 453 laki tano na tisini na nane mia tisa na arobaini na nane nukta saba saba. Jumla ya fedha hizo zilitumika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya yetu ya Songwe. Baada ya kuwasilisha vyanzo vya mapato na kiasi kilichopatikana kutokana na vyanzo hivyo, sasa naomba niwasilishe taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa muhtasari kama ifuatavyo. Utangulizi. Ofisi ya Mkuu wa Wilaya ya Songwe kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya ya Songwe inaendesha shughuli zake za kisekta kupitia division 13, vitengo 6 na taasisi mbalimbali zilizopo chini ya ofisi ya Mkuu wa Wilaya ya Songwe. Katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020-2025, Wilaya ya Songwe imeweza kutekeleza maelekezo mbalimbali yaliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ili kuweza kufikia malengo mbalimbali ya kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kisekta, Halmashauri ya Wilaya ya Songwe imefanya mambo yafuatayo. Katika kuhakikisha rasilimali fedha inayohitajika ili kutekeleza miradi ya maendeleo inapatikana, hadi kufikia mwezi Disemba, halmashauri imefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 1 milioni 597 laki tano ishirini na moja mia moja na nne sawa na asilimia 38. Juhudi za ukusanyaji zinaendelea ili kuhakikisha tunafikia malengo ya kukusanya shilingi bilioni 4.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili naomba nitoe ufafanuzi. Kwa mwaka wa fedha 2022-2023, halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe ililenga kukusanya shilingi bilioni 3.5, kiasi ambacho tuliweza kufika na kuvuka lengo. Lakini kwa mwaka wa fedha 2023-2024, halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe imepangiwa kukusanya shilingi bilioni 4.2, fedha ambazo mpaka sasa tumeshakusanya shilingi bilioni 1.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kupitia division ya maendeleo ya jamii, kwa kipindi cha Julai hadi Disemba tumeweza kusajili vikundi 16 vya wajasiriamali ambapo vya vijana ni 9 na wanawake ni 7. Aidha, uhawilishaji wa fedha kwa kaya maskini umefanyika na jumla ya kaya za walengwa 4480 zimewezeshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu ya kuuza mazao kimkakati na yaliyo kwenye miongozo ya Wizara ya Kilimo imetolewa kwa vyama 48. Vyama hivi vinajishughulisha na kilimo cha zao la tumbaku na ufuta. Tumewezesha masoko kufanyika kwa mfumo rasmi na malipo kupatikana kwa wakulima ndani ya muda na kwa usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kupanda mikorosho katika shamba la pamoja, yani block farm, ambapo ekari 30 zimepandwa katika kata ya Kapalala. Wakulima wameweza kupatiwa mbegu bora za korosho kilo 210. Aidha, wakulima wameweza kugawiwa dawa za korosho bure ili kuwahamasisha kutunza zao la korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 2023, halmashauri imeweza kununua mbegu bora za ufuta kiasi cha kilo 3846 na kuzigawa kwa wananchi kwa kushirikiana na AMCOS, maafisa ugani na kamati za maendeleo za kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuwezesha upatikanaji wa pembejeo za kilimo, halmashauri imeweza kuwaandikisha wakulima kwenye daftari la ruzuku ya pembejeo za kilimo na kuwapandisha kwenye mfumo wa Wizara ya Kilimo wa TFRA ili wakulima waweze kupata namba za siri za wakulima ambazo zitawawezesha wakulima kununua mbolea ruzuku ya serikali mahali popote nchini. Hii itafanyika baada ya mkulima kuwa na kitambulisho kinachomtambulisha kama mkulima wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha kuwa mifugo yote nchini inapatiwa chanjo kwa kuzingatia mpango na ratiba ya chanjo, jumla ya ng'ombe 39,800 wamechanjwa dhidi ya homa ya mapafu. Mbwa 1,900 wamechanjwa chanjo ya kichaa cha mbwa na kuku 278,996 wamechanjwa dhidi ya ugonjwa wa kideri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mapambano dhidi ya uvuvi haramu, elimu imetolewa kwa wavuvi 1425 ili tuweze kuwa na uvuvi endelevu na wenye tija katika wilaya yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukuza na kuimarisha utalii na uwindaji wa wanyamapori ili kuchangia mchango wa sekta katika uchumi wa taifa, halmashauri ilishiriki maonyesho ya Nane Nane kitaifa yaliyofanyika Mbeya pamoja na maonyesho ya utalii kusini yaliyofanyika Iringa ili kutangaza vivutio vya utalii na uwekezaji kwenye wilaya yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuendeleza programu mbalimbali za upandaji miti na ufugaji nyuki ili kutunza mazingira na kuongeza kipato kwa wananchi, halmashauri pamoja na wadau wengine imeotesha miche 1,132,285 katika kukuza na kuimarisha utalii na uwindaji wa wanyamapori ili kuongeza mchango wa sekta katika uchumi wa taifa. Tumeweza kupokea watalii wa uwindaji 43 kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 2023 na kuweza kuingiza pato la taifa shilingi bilioni 1 na milioni 147,977,998 na senti 93. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha kuwa ardhi yote ambayo ndio rasilimali kuu inapangwa na inapimwa na kuwatambua watumiaji na kuwapa hati miliki ili waweze kuzitumia kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Viwanja 172 vimepimwa katika maeneo ya Saza na Kaloleni kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 2023. Aidha, mpango wa kina wa matumizi bora ya ardhi umeanza kutekelezwa na unaendelea kufanyika kwenye vijiji 32 katika wilaya yetu ya Songwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuendeleza mpango wa kutoa elimu bila malipo kwa shule za msingi, jumla ya shule 56 za elimu ya awali na msingi zilizosajiliwa zinapokea ruzuku ya uendeshaji wa shule. Mheshimiwa Mwenyekiti, Utoaji wa elimu msingi katika mazingira na miundombinu iliyoboreshwa umeendelea kufanyika ambapo kwa kipindi cha Julai hadi Disemba ujenzi wa vyoo matundu 64 katika shule za msingi umefanyika na upo hatua za ukamilishwaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya shule za sekondari unaendelea kufanyika ambapo kwa kipindi cha Julai hadi Disemba mradi wa shule ya sekondari Philip Mulugo uliongezewa fedha zaidi ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya kukamilisha nyumba za walimu. Ukamilishwaji huo unaendelea. Shule ya sekondari Sambila Mbagala ilipokea zaidi ya shilingi milioni 583,180 na ujenzi unaendelea. Aidha, katika kukabiliana na uhaba wa walimu hasa wa sayansi, walimu 30 wameripoti katika vituo vyao vya kazi na 29 wamepangiwa vipindi vya kufundisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, upatikanaji wa dawa, vifaa tiba, vifaa saidizi na vitendanishi umeendelea kuimarika na kufikia asilimia 96 kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 2023. Katika kujenga na kuimarisha vituo vya kutolea huduma za afya kwa kutoa huduma bora zaidi, wananchi wameendelea kutoa ushirikiano katika ujenzi wa vituo vya afya, kituo cha afya cha Ngwala, kituo cha afya cha Ifwe Kenya pamoja na kituo cha afya cha Kapalala. Mheshimiwa Mwenyekiti, upatikanaji wa huduma ya maji umeendelea kuimarika ambapo idadi ya wananchi wanaopata maji safi na salama vijijini umeongezeka kutoka asilimia 47 mwaka 2015 hadi asilimia 82 mwaka 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha usambazaji wa umeme katika vijiji vyote na maeneo ya pembezoni mwa mji ikiwemo utekelezaji wa REA 3 mzunguko wa pili, miradi takriban 23 ya umeme inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha ukarabati wa miundombinu ya barabara, uchukuzi na mawasiliano kwa lengo la kuwezesha ujenzi wa uchumi imara unaojitegemea unaendelea. Halmashauri imeendelea kuimarisha utawala bora kwa kuitisha vikao vya kisheria kuanzia ngazi ya chini hadi ya halmashauri. Kamati za kudumu za halmashauri pamoja na mikutano ya baraza la waheshimiwa madiwani vimeitishwa na kufanyika katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2023. Jumla ya vikao 26 vimefanyika. Kamati za maendeleo za kata 32 zimefanyika. Watumishi 9 wamepatiwa mafunzo ya muda mfupi kwa kuongeza ujuzi na ufanisi katika utendaji kazi na mifumo mipya ya serikali. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi mtendaji imeendelea kusimamia nidhamu, uadilifu, uwazi, uzalendo, moyo wa kujitolea na uwajibikaji miongoni mwa viongozi na watumishi wa umma kwa ngazi ya halmashauri ya wilaya ya Songwe.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.